Kama taifa tuko wapi? Kabla tuangazie, maanake atakuwa tunaangazia dalili za TB na kadhalika. Hatutawacha kuwakumbusha watu hizo dalili na kadhalika, lakini kama taifa tuko wapi? Maanake ni vizuri kuangalia global, lakini pia kujiuliza sisi kama taifa, where are we?
Sasa kama tuseme kama Kenya hivi, naweza kusema ule mwaka uliopita, unajua COVID ilituadhiri kwa magonjwa haya ya ugonjwa wa kifua kikuu, lakini kesi zetu zilishuka chini pale.
Yes.
Ukicompare ile 2020 na 2021, tunapata kesi zetu za TB, watu walijificha kule nyumbani, haweza kukuja kuweza kupimwa ugonjwa wa TB. Utapata mwaka uliopita tuliweza kupata zile kesi za 76,000 ambao bado ni chini kiwango kile tulikuwa tumewekewa ya around 140,000. So bado tuko chini na watu bado wanapata zile shida, tuna miss 40% ya kesi za TB kule mitaani. Ndio maana tumekuja ku create awareness, watu wajitokeze tuweze kupata zile kesi. So bado hatujafika kile kiwango tumewekewa na WHO cha 140,000 pa Kenya. So currently bado tuko chini na kuna watu wanaathirika kule mitaani according to survey. So tunataka kuwaelimisha wasiumie wakiwa kule nyumbani, wakuje hospitalini waweze kupimwa na waweze kutibiwa.
Kwa hiyo ili kuweza kufikia viwango hivyo ama takwimu hiyo, ni jukumu la Wakenya wenyewe kujitokeza kwa undani zaidi, kwa wingi zaidi.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Na tumezipitia mara nyingi, kukohoa, joto, jasho na kadhalika. Na kawaida, kwa mfano tu nikikupa mfano, COVID wakati ilikuja, kuna dalili zingine unaona zinafanana, sio? Unakuta nikiwa na homa nitakohoa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa sijui mtu atatofautisha vipi, utatupitishia tu kwa haraka haraka dalili za TB. Manake pengine tunaongea leo, yule mtu tulikuwa naye last year ama mwaka uliopita tukiangazia dalili za TB, namna ya kutibu TB, hayupo. Pengine leo hii kuna mwingine ameathirika na hajui ni yeye. Sasa tunaanza safari hii ya kujitambua kama tuna TB ama hatuna.
Asante sana, umeleta jambo nzuri sana. Na tukiangalia wakati wa COVID ilipokuja, wagonjwa wetu waliathirika, wengi walikuwa wanakuja hospitalini wakiwa wameathirika zaidi, wengine hata hawakuweza kukaa. So ni muhimu kujua tofauti ya COVID na TB. Zote mbili naweza sema kuna ile kukohoa. Na mostly ile ya COVID ni dry cough, tunasema ni dry cough. Ya TB maana ni ugonjwa umekaa kwa mwili, unatoa ile makohozi. Utakaa unakohoa, unatoa makohozi na umeathirika kwa muda because kiwango cha TB uanze kuonyesha zile dalili, umekaa, umeumia, umeathirika. So ukiwa unakohoa na unatoa kohozi, tafadhali kuja pia tupime. Na pia tofauti ingine ambayo pia ilikuwa inatuletea shida wakati wa COVID, unapata tulikuwa tukienda kule mitaani tunaambia tunataka kupima watu TB, watu wanaogopa kwa ajili ya COVID. TB inapimwa kohozi. Hiyo ndio kitu wanafaa kujua. Utatoa kohozi ipelekwe kule kwa utafiti, then wapime. Na COVID najua tulikuwa tunachokorwa pale mapua, wanatoa ile sample kuenda kupima. Then jambo lingine pia TB inaletwa na bakteria ambayo pia zote pamoja na COVID ni uvute hewa ile ambayo ina hiyo bakteria. While COVID ni virus disease, tunajua hivyo. Na pia TB naweza kusema dalili zile haziko kwa COVID. Utapata mtu because ni ile chronic disease, utapata umepoteza ile uzani wa mwili. Maana ni ugonjwa umekukula, umeathirika, utapata zile nguo hazikutosha na siku umefanya mazoezi ya kujitakia. Utapata kilo zako za mwili zinaenda chini bila kutarajia. Hiyo ni dalili moja ile tunaita weight loss ya TB. Then jambo lingine pia ambayo iko kwa COVID ni ile tunasema night sweats. Unatoa jasho usiku sana mpaka malazi yanaloa. Hiyo iko sana kwa ugonjwa wa TB. So ni muhimu sana ukiwa kama unatoa jasho, najua saa hii kuna jua kali, watu wanatoa jasho, lakini ile mpaka malazi yanaloa, hiyo ni dalili sana ya TB na kupoteza uzani wa mwili bila kutarajia we mwenyewe. Hizo because ni chronic disease, utapata umekaa umeathirika, ile mapafu yameliwa, utapata pia kilo za mwili sawa. Ugonjwa unakula. Na kitu naweza kuambia wasikilizaji wote ni kuwa TB ni bakteria inakuwa polepole. Inazaa polepole. By the time unatoa dalili umeathirika kiwango ya more than 2 weeks. Ndio unaanza kupata zile dalili because zile bakteria zime multiply kwa mwili, ndio unaanza sasa kuona. So si ugonjwa mara moja ukianza kohoa, lakini tunasema because siku hizi unapata mtu akikohoa, watu husema kukohoa ni ugonjwa wa kawaida. Mtu hatapata tiba mara moja akikohoa, atangoja athirike kwanza, atumie vidonge dawa mbili tatu, akuje baada maybe wiki mbili. So kama umekohoa kwa muda mrefu, tafadhali nenda upime uangaliwe TB.
Bado kuna mengi ambayo watu husema tu kuhusu TB, myths, yani ule kupotoshana kule. Kuna misimamo ambayo nafikiria si ya ukweli, kuna dhana potovu kuhusu ugonjwa huu wa TB. Labda ukitusaidia kuchambua ni yapi ambayo watu hupotoshana.
Okay. Ya kwanza naweza kusema ni ile watu husema ugonjwa wa TB ni wa familia. Utasema maybe ni inherited ugonjwa wa TB. Hilo naweza kusema la hasha, because kupata ugonjwa wa TB lazima uvute zile hewa ambazo zina hizo bakteria. So one, kusema kwa nini watu wanasema ni ugonjwa wa ukoo ni kwa ajili wajua lazima ukae na ule mgonjwa kwa muda mrefu, na utapata maybe pale kwa familia umekaa na huyu mtu kwa muda mrefu na anazidi kukuambukiza. Lakini si ugonjwa wa ukoo, mtu yote anaweza pata ugonjwa wa TB, awe mtoto, awe mtu mzima, awe kijana barobaro, anaweza pata. Ingine ile ambayo iko sana, ile myth wanasema ukiwa na TB lazima ukuwe na ugonjwa wa HIV. Hiyo si, naweza kusema hiyo ni la hasha. Tunaweza sema ukiwa na ule ugonjwa wa HIV, kinga yako iko chini, unaweza kupata ugonjwa wa TB. Lakini katika wale wagonjwa tuko nao, asilimia kidogo 20 wako na ugonjwa wa HIV positive. Lakini ukimeza vidonge zako za ARV unapata kinga ya kuweza kuzuia yale magonjwa. So yule mtu ambaye amemeza vidonge zake za ARVs ana kinga ya kutosha ya kuweza kumprevent asipate ugonjwa wa TB.
Pengine wanaona tu sasa mimi yangu iliisha. Na mpaka hata wakati unaambia watu TB na tiba, kuna wengi hawaamini by the way.
Nataka kusema TB ina tiba na tuna dawa za kutosha. Utapata matibabu kwa miezi 6 na dawa zipo. Usikae nyumbani kuadhirika bure. Ile naweza kusema, unajua watu wanangoja mpaka mapafu yameliwa, ile bakteria imeharibu mapafu, huwezi kupumua vizuri. So kama unakohoa, kuja hospitali, TB ina tiba, usiumie pale nyumbani.
Zuia hapo.
Nataka kusema wasikilizaji, nashukuru kwa haya maswali, na ni maswali muhimu. Mengine nitayachanganya maana yamerudiliwa kutoka pande tofauti. Kuna huyo akusema mtu akitema mate chini anaweza kupata TB, na ningetaka kumwambia kuna zile tunasema infection prevention. Hizi bakteria za TB zinaweza kukaa kwa muda mrefu kwa hewa kabla kukufa. Ndio tunaambia watu ukiathirika na ugonjwa wa TB tuache, tukue na zile cough etiquette. Ukikohoa usiende kohoa mahali ukatema, unless kukiwa na jua, jua linaweza kuangamiza zile bakteria. Lakini mtu akikohoa akitema mahali, tuseme kama ni hakuna mahali kwa jua, zinaweza kaa kwa muda mrefu. So unaweza vuta zile bakteria za TB. Okay? Ndio tunasema yule mtu ukiathirika, hata kukohoa kwa bafu, ukienda kutema, zile bakteria zinaweza kaa, because zinapenda mahali kuna giza, zinaweza kaa kwa muda mrefu. So ni vizuri kufanya zile cough etiquette, hata ile kutema. Tunaambia wale wameathirika, si vizuri mtu kwenda kutema mate akitema chini kila mahali. Zile bakteria zinaweza kaa kwa muda mrefu na unaweza zivuta, lakini itategemea kwa kinga yako. Kinga yako ikiwa juu, inaweza contain zile bakteria na ukawa usiathirike na ugonjwa wa TB. Kuna swali ya kutoa jasho usiku lakini mtu akohoi, hiyo ni swali nilipata na ningetaka kusema because amerudiliwa. Ile jasho la usiku ni jasho mpaka yale malazi yanaloa, na kunaweza kuwa sababu nyingi. Usikae pale nyumbani unapata shida, nenda hospitali ukaangaliwe, nenda ukapimwe, usikae tu pale unaathirika. Yes, inaweza kuwa TB, na ningesema pia kuna TB nje ya mapafu, ile tunaita extrapulmonary TB. Na extrapulmonary TB kuna wale wamesema, yule amesema anaumwa na mgongo, kuna TB ya mgongo pia, kuna TB ya tumbo, kuna TB ya ubongo. Pale TB haiwezi kuathiri ni makucha, meno na nywele, lakini TB inaweza kuathiri sehemu zote za mwili. Unaweza pata maybe kuna mahali tu pamoja panakuuma, lakini unatoa jasho. Hiyo pia ni dalili umepoteza uzani wa mwili, ni dalili ya TB, but huwezi kohoa because TB yako iko nje ya kifua. Zile bakteria zimetembea na damu zimeenda nje ya kifua, so utapata zile dalili zingine uko nazo, lakini haukohoi. So kama umekuwa na hiyo shida, ni vizuri kwenda hospitali uangaliwe, ufanyiwe utafiti zaidi, waangalie kama ni TB ama ni swala gani ambalo linakusumbua. Usikae nyumbani ukiathirika bure.
Ngoja hapo.
Okay.
Hapo kwa kutafuta kwenda kupimwa.
Yes. Yes.
Watu watasema siku hizi tutatoa wapi pesa za kwenda hospitali? Unajua Wakenya siku hizi wanajua tukienda hospitali ni gharama. What does it cost kutibu TB?
Asante kwa kusema. Kwa serikali, za facilities za serikali kupimwa TB ni bure. Okay.
Okay? Na tunasema kuna ile makohozi unapimwa, na siku hizi tuna utafiti mpya ule huwezi kukaa, inachukua masaa 2 zile results zako kutoka. So kwa serikali, hospitali zote za serikali kipimo ni bure. Ukienda kule private, of course watakuchaji, kuna zile hela kidogo watakucharge, yeah, because pia wao wanatafuta pesa, it's a profit institution. So kwa hospitali za serikali huko hakuna chochote tunachaji, madawa ni bure, kipimo pia ni bure. So usikae pale unaathirika, na najua hospitali zetu ziko equipped na vifaa za kuweza kupima huu ugonjwa wa TB. So please nenda ukapimwe. Then kulikuwa na jambo la kusema, kuna yule alikuwa anasema ana hema, ana dry cough. Ana dry cough kunaweza kuwa ni swala lingine, inaweza kuwa maybe ni TB ya nje ya mapafu, unakohoa lakini utoe hiyo kohozi. Inaweza kuwa ni magonjwa mengine pia ya kifua. So usikae pale nyumbani ukisema una dry cough unafikiri ni sawa. Watu wengi wanasema ah, hii ni kikohozi ya siku 2, unakaa pale unaathirika. Before ikuharibu mbavu, ni vizuri kwenda kupimwa, uangaliwe ni shida gani haswa hiyo inakufanya unapata hiyo dry cough. Unaweza pia kupigwa ile kipimo cha x-ray, waangalie mapafu yako yako vipi, waangalie pia damu, waangalie makohozi. Kama utoi, kuna zile test zingine tunafanya kuangalia kama ni ugonjwa wa TB. So ni vizuri kama umeathirika, please tafadhali nenda ukaangaliwe. Then swali ya mwisho ni huyu mtoto ambaye anasema alikuwa na TB adenitis. Na TB adenitis anaweza kusema ni ile TB ina affect tunasema lymph nodes. Zile lymph nodes, na kwa watoto sana zina affect hapa kwa shingo. Utapata mtoto maana hana kinga mingi ku contain ile bacteria na bacilli za watoto huwa ni kidogo sana. Utapata site ya kwanza ile inakuwa affected huwa ni lymph nodes. Ndio maana utapata watoto wanapata ile TB adenitis, unapata amefura kwa shingo na anapata hiyo ugonjwa. So kitu ningehakikisha huyu msikilizaji, because watoto hawa spread TB. Kuna mtu ile source, huyu mtoto ametoa wapi? Ni vizuri pia tuangalie nani ametoa TB wapi. Saa ingine tunapima familia, tunashindwa, maybe mtoto anaenda shule, mtoto ana majirani, tunafanya ile contact tracing tuweze kujua ni source gani ya huyu mtoto kupata TB na pia yeye aweze kupata matibabu. So TB hiyo adenitis, saa ingine mtoto anapewa dawa miezi 6, utapata ile uvimbe bado haijaisha kabisa. So inachukuanga muda kidogo, zile bakteria zimekufa, lakini uvimbe inaweza enda hata within one year, hiyo uvimbe hapo kwa shingo itaenda ikipungua, then itaisha, atakuwa.